Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimewaandalia recipe ya kutengeneza keki ya maziwa ya moto. Hope mutaipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Ukiangalia hii video mpaka mwisho, na wewe utaweza kutengeneza keki sawa sawa kama hini ambayo ni tamu na laini kama mnavyoiona, mwisho wake itakuwa kama hivyo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Kwanza kabisa tutaanza na kubandika maziwa kikombe kimoja na siagi kijiko kimoja, na utauacha mchanganyiko huo utokote mpaka utokote vizuri. Utauacha utokote mpaka maziwa na siagi ichanganyikane vizuri. Kama mnavyoona maziwa yetu yameshaanza kuchemka vizuri. Utalizima jiko lako na utayaeka maziwa yako pembeni. Na katika matayarisho yetu ya keki utahitaji sukari kikombe kimoja, mimi nimeisaga sukari yangu. Na hapo ni yale maziwa pamoja na siagi yetu. Utahitaji na mayai manne, mafuta ya kula nimepima kikombe kimoja. Utaweka na arki ya vanilla kifuniko kimoja, na unga nimetumia vikombe viwili ambavyo nimepima vikombe vya mizani 250 grams. Kwanza kabisa tutaanza na kueka mayai yetu katika bakuli, na utayachanganya mayai yako kwa kutumia mchapio mpaka mayai yako yafure na yaanze kutoa povu kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Na baada ya mayai yako kuchanganyika vizuri, utaendelea na kueka sukari yako na utachanganya tena vizuri mchanganyiko wako ili sukari na mayai yako yachanganyikane vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kueka mafuta yako. Na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako ili mafuta na mayai na sukari yachanganyike vizuri. Kisha utafuatilia na kuweka ariki ya vanilla kifuniko kimoja. Na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako ili ariki ichanganyike vizuri na mayai yako. Kisha utatumia hicho sijui chaitwaje, na utachanganya vizuri. Unaweza kutumia hicho mwiko ama mchapio, na utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Hapo hatujatumia mashini kwa sababu hatutaki mchanganyiko wetu uharibike. Mwisho kabisa utaendelea na kueka maziwa yako ya moto pamoja na ile siagi, na utachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri sana kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na kama mnavyoona mchanganyiko wako unafaa uwe mwepesi kama hivyo. Na sahi hakikisha umetayarisha kikopo chako cha kuokea keki na oven yako umeiwasha katika moto wa 180. Na utauweka mchanganyiko wako wa keki katika kikopo cha kuokea.
Na utaioka keki yako na iko tayari kwenda kuwekwa katika oven. Mwisho kabisa utafuatilia na kukipiga piga kikopo chako na chini ili kuitoa mchanganyiko wetu wa keki hewa. Kisha utaenda kuioka keki yako. Na keki yetu kama mnavyoiona imekuwa nzuri na inachambuka na ladha yake ni tamu na ni tamu sana. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.